Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Awali ya yote kwanza tuombe radhi. Press ya leo ilikuwa azungumze mwenyekiti wa chama wa taifa. Kwa bahati mbaya, masababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu, mwenyekiti wetu ana tatizo la kiafya na hivyo hataweza kuzungumza mbele yenu. Na mimi kama mwenezi wa chama nitazungumza yale ambayo mwenyekiti alipaswa kuyazungumza kwa niaba ya chama. Tutazungumzia mambo matatu kimsingi sana ambayo mwenyekiti alipaswa kuyasema leo. Kwa wale wasionifahamu, mimi naitwa Edward Simbeye, ni mwenezi wa chama cha NCCR Mageuzi Taifa. Jambo la kwanza, tutazungumzia uchaguzi. Uchaguzi uliomalizika juzi. Ndugu wanahabari na ndugu wa Tanzania kwa ujumla, juzi tarehe 28 nchi yetu imemaliza mchakato wa uchaguzi. Mchakato wa uchaguzi ambao ulikuwa na makandokando mengi sana, yalikuwa na madhila nyingi sana ambazo kimsingi zimevuruga uchaguzi wenyewe, ambazo kimsingi zinapelekea matokeo ya uchaguzi kutokuwa halali kuanzia mwanzo wa mchakato mpaka mwisho wa mchakato wa uchaguzi. Inapelekea uchaguzi wenyewe kutokuwa halali. Kwa mfano, sisi NCCR Mageuzi tumekuwa wa kwanza kuwasiliana na tume kwa nyaraka juu ya mchakato na mwenendo wa uchaguzi kabla ya siku ya kupiga kura, na nyaraka zote tunazo, na tulitoa tahadhari juu ya mwenendo wa watendaji ama wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi na wasimamizi wa uchaguzi. Ukienda kwenye kituo kama Kawe kwa mfano, mgombea wetu wa ubunge hata kura yake kwenye majumuisho haipo. Yaani kituo alichopigia kura jioni kwenye majumuisho ana sifuri. Ukienda kule Vunjo, mawakala robo tatu ya mawakala hawakuruhusiwa kuingia kwenye vituo mpaka ilipofika saa 6. Nenda Biafra, jimbo la Kinondoni, hakuna wakala wa upinzani aliingia kwenye vituo. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yanapelekea uchaguzi huu kutokuwa, matokeo ya uchaguzi kutokuwa halali. Angalieni Zanzibar kinachoendelea. Angalieni Tunduma. Leo Watanzania wamekufa sio chini ya Watanzania 46 kwa sababu ya uchaguzi. Damu za Watanzania zimemwagika kwa sababu ya uchaguzi. Sasa ukiangalia, kwa sababu uchaguzi ni mchakato, kwa kuwa mchakato wa uchaguzi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ulikuwa na makando kando mengi sana ambayo kimsingi unasababisha matokeo yake ya uchaguzi kutokuwa halali. Jambo la pili, sisi kama chama cha NCCR Mageuzi tumekuwa tukiishi kwa kufuata katiba ya chama, na katiba ya chama ina kanuni zake, na kanuni za chama zinapelekea vikao. Hivi karibuni kumekuwa na sintofahamu kwamba chama cha NCCR Mageuzi kimekubaliana na matokeo. Mwanachama mmoja ambaye anaweza kusema kauli ambayo si ya vikao vya chama hauwezi kuwa msimamo wa chama. Hauwezi kuwa msimamo wa chama na hautakuwa msimamo wa chama. Msimamo wa chama ni kwamba matokeo ya uchaguzi hayawezi kuwa halali kwa sababu mchakato wote wa uchaguzi ulikuwa corrupt. Mchakato wote wa uchaguzi ulikuwa na matatizo ya kutokufuata kanuni na sheria tulizojiwekea za uchaguzi. Sasa nchi imegota, nchi inaelekea kupasuka, nchi inaelekea kwenye machafuko ya sisi kwa sisi kwa sababu ya uchaguzi. Chuki iliyojengeka kwa Watanzania dhidi ya mifumo ya nchi, dhidi ya mifumo ya dola ni hatari kubwa sana.
Hatari kubwa sana. Sasa sisi NCCR Mageuzi, msimamo wetu, ushauri wetu kwa Watanzania wote, kwa vyama vyote vya siasa, wanaojiita wameshinda na wanaoitwa wameshindwa, lazima tuitafute muafaka wa kitaifa. Lazima tukae chini kwenye meza ya mazungumzo, turudishe heshima ya nchi yetu tuliyoitafuta kwa miaka zaidi ya 54. Lazima tukae chini tuangalie namna gani tunajenga imani ya Watanzania kwa nchi yao. Ni lazima tukae chini kama viongozi wote bila kujali itikadi za vyama vyetu, tuijenge na tuirudishe heshima ya nchi yetu iliyojengwa kwa miaka 28 kwenye maziwa makuu kutafuta mfumo wa vyama vingi. Leo ukiangalia kuna mkanganyiko kati ya nchi yetu na nchi rafiki, kati ya nchi yetu na Umoja wa Afrika juu ya kinachoitwa uchaguzi. The best solution ili tuondoke hapa ni kukaa kwenye meza ya mazungumzo, kama ambavyo ilani yetu ilikuwa inazungumzia. Theme kuu ya ilani yetu ya chama cha NCCR Mageuzi ni muafaka wa kitaifa. Lazima utafutwe muafaka wa kitaifa. Hapa hakuna aliyeshinda wala aliyeshindwa. Nchi inakwenda kwenye machafuko, nchi inakwenda kuparanganyika. Hakuna ambaye atabaki salama, hayupo. Nchi hii ikiharibika na nchi hii ikiingia kwenye machafuko, sote tunaharibikiwa, sote tunaharibikiwa bila kujali itikadi za vyama vyetu. Ni wakati wa taifa hili kurudi kwenye meza ya maridhiano. La mwisho, vyombo vya dola. Vyombo vya dola. Chuki ya wananchi juu ya vyombo vya dola haielezeki. Kuna mahala ambapo tumekuta Mtanzania amekatwa masikio, polisi wanakwenda kumuokoa, anakataa, anasema bora nife kuliko kuokolewa na jeshi la polisi. Polisi wakaondoka, yule Mtanzania akaokolewa na raia wema kabisa, alikataa msaada wa polisi. Sasa chuki hii imefika kikomo, na jeshi la polisi na dola, kama kila jambo litatekelezwa kwa amri bila busara, hekima na utulivu wa ndani utakaojali maslahi ya nchi, vyombo vya dola mtakuwa wa kwanza kuvuruga amani ya nchi hii. Kama hekima na busara hazitawaongoza kuangalia maslahi mapana ya taifa letu, vyombo vya dola mtakuwa wa kwanza kuvuruga amani ya nchi hii. Hekima, busara na utulivu wa ndani viwaongoze katika kutenda mnayoyafanya. Nchi ilipofika sio mahala pa kutumia nguvu tena, ni mahala ambapo busara inahitajika zaidi, hekima inahitajika zaidi. Sio kila amri inapaswa kutekelezwa kwa mabavu. Kwa sasa tujitafakari kama taifa, tumejikwaa wapi? Tumejikwaa wapi ili tuondoke kwenye huu mtanziko? Kwa sasa hakuna aliyeshinda wala hakuna aliyeshindwa. Nchi inakwenda kupasuka. Turudi kwenye meza ya maridhiano. NCCR Mageuzi tupo tayari kukaa mezani kurudisha heshima ya nchi hii kwa kuleta muafaka wa kitaifa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani, Na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.